Tutafuatilia hatua kwa hatua mpaka tutapata gari ya shule hii. Lakini niendelee kusisitiza kwamba shule hizi kongwe ziunge mkono. Yaani kama hivi tumesema tunaenda kushughulikia gari, basi mwingine aseme nitatoa pikipiki za walimu hao akienda huko hata vijijini saa nyingine. Serikali na nishukuru serikali yetu kwa kipindi hiki imekuwa ikitoa macho yote kwenye nyanja hizi za elimu. Ndio maana mtaona tulianza na elimu bure. Lakini niseme hii yote ni jitihada ya watoto hawa wasome vizuri.
Wilson Adam Samuel ni mwenyekiti wa Scout Njombe Sekondari. Gari ni chanzo cha usafiri ambacho tumekuwa tukikimisi katika shule yetu ya sekondari Njombe. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata dharura, watu wakipata wakiugua inakuwa ni changamoto. Unakuta usiku kuna watu wametokea mikoa mbalimbali, lakini wakifika hapa hali ikibadilika ghafla, kwa watu hapa Njombe Sekondari mpaka hospitali ambayo karibu yetu, hospitali ya Kibena, ni mwendo kidogo. Sasa emergency za usiku zimekuwa nyingi. Tunamshukuru mgeni wetu rasmi ambaye ametuahidi gari, na tunaamini gari ambalo litakuja litakuwa lina manufaa kwa sababu litasaidia kusafirisha wanafunzi kwa muda wa haraka zaidi na kuokoa muda wao mwingi ambao wanaopoteza kwenye masomo. Unakuta mwanafunzi anatoka hapa kuelekea hospitali kurudi anachukua baadhi ya dakika kadhaa. Kwa gari ambalo linakuja litatusaidia vizuri sana katika kupunguza muda wa tunaopoteza kwenda hospitali, lakini inatusaidia katika shughuli za emergency ambazo zinachukua gharama ambazo inakosti wanafunzi wengi kwenda nje kutafuta usafiri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Selemani Mkidadi Bamba, ni mwalimu mwandamizi malezi Njombe Sekondari. Kikubwa mimi nawashukuru TRA kwa ahadi yao, na ninaamini wakitusaidia itakuwa imetusogeza kwa sehemu fulani, na zaidi tunawashukuru TRA, lakini pia na wadau wengine ambao wataona umuhimu kuisaidia Njombe Sekondari. Kama kuna waliopita hapo wana nafasi ofisi zingine, basi wanaweza kutushika mkono kwa namna moja au nyingine kurahisisha tupate huo usafiri, lakini pia changamoto hizo zingine wanaweza kutusaidia kuzipunguza ama kuzimaliza kabisa.
Naitwa Romanus John Mlimila, afisa udhibiti ubora wa shule kutoka Makambako. Leo hii niko hapa Njombe Sekondari tukishirikiana na wazazi wenzangu katika mahafali ya kidato cha sita mwaka 2025. Kimsingi serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kusapoti elimu na kwa waraka wa elimu bure bila malipo unawataka wazazi kuhusika pia katika kuinua elimu, kwa maana kwamba wazazi wana wajibu wa kuchangia katika elimu kwa kuwanunulia vifaa watoto wao, kuchangia swala la chakula mashuleni. Lakini zaidi ya hapo, maendeleo ya shule pia yanawataka wadau. Licha ya kwamba serikali inajitahidi sana kuboresha miundombinu, lakini wazazi pia wanaalikwa kuchangia kuboresha miundombinu ya vyoo, madarasa na vitu kama hivyo. Sio dhambi kwa wazazi wakajiunga na kuchangia kuboresha mazingira ya elimu katika mashule yetu. Kwa hiyo changamoto ambazo zinajitokeza katika elimu haina maana kwamba serikali inawakataza raia zake, lakini raia wanatakiwa wafuate utaratibu, wananchi wanatakiwa wafuate utaratibu. Kuna kamati za shule, kuna bodi za shule, kuna uongozi wa shule. Wazazi wote wanaowiwa kuchangia wanatakiwa wafuate utaratibu maalum kupitia vikao, kupitia uongozi wa mkoa, wilaya, kusema kwamba wao wanataka kuchangia shule katika kuboresha miundombinu, hawakatazwi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau mbalimbali wa elimu. Fika shuleni, mzazi fika shuleni, fuatilia maendeleo ya mtoto. Kama una chochote, ongea na mkuu wa shule. Unataka kuboresha mazingira, utapewa utaratibu, utaufuata. Karibuni sana wazazi katika sekta ya elimu, tuweze kuinua taifa letu, kuwasaidia watoto wetu.